Salimia mwenzako mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Amen. Asante sana. Asante kwa wale pia ambao wako nyumbani. Tunapoendelea na ibada yetu, tunajua tuko wengi kwa sababu kuna wenye wako pia nyumbani wanatutazama katika mitandao ya kijamii. Maandiko ya siku ya leo ambayo tunaingia moja kwa moja bila kutupa wakati itatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 16 na mstari wake, Walawi 16 mstari wake wa pili. Maandiko haya nitaisapoti na neno hili ambalo ndilo litakuwa msingi wa neno letu ya siku ya leo. Soma maandiko ujue siri ya baraka zako. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, nitakwambia kwa nini nikuambie kwamba usome maandiko ili ujue siri ya baraka yako. Kabla sijasoma maandiko haya ya Mambo ya Nyakati 16 mstari wa pili, nitakupea hadithi kidogo ili ujue maana ama haja zaidi ya kusoma maandiko. Kuna jamaa anaitwa Daudi. Siku moja aliamua kuendea sanduku ambayo ni sanduku liliongelewa miaka mingi sana kule nyuma kwa Bible, ambalo lilikuwa sanduku la agano. Na alipoamua kuendea lile sanduku mahali ambapo lilikuwa limekaa kwa miaka mingi zaidi, yeye alilibeba na akalibeba kwa njia ambayo haikufaa, kwa sababu hakukuwa anajua, ama ni kama pengine alikuwa mvivu kama wewe tu venye unakuwa mvivu wa kusoma maandiko. Wakati unasikia watu wanatajwa kwa Bible, usiwahi dhania wale watu walikuwa extraordinary people. Ni venye tu walimkaribia Mungu kidogo, Mungu akawaangalia akaona anaweza watumia, ama Mungu akaangalia jambo nzuri. Kama last week kuna brother alitufunza kwamba tusikuwe tukiangalia jambo mbaya kwa mtu. Brother Brian, asante sana kwa ile karatasi ambayo uliweka dot tatu. Watu ukiwauliza ni nini wanaona, wanasema wanaona tu dot tatu. Hawaoni karatasi white huku kwingine, lakini wanaona tu dot tatu. Hiyo ni kumaanisha unaona ubaya tu katika ile karatasi, unaona tu hiyo ubaya, hauoni hii white nyingine iko kando. Akatufunza akatuambia kwamba tujifunze, hata kama mtu kuna mabaya ako nayo, tuangalie pengine mazuri yake ndiyo mengi kuliko mabaya. Kwa hivyo wakati unamjaji haufai kumjaji kwa mabaya. Naye Mungu pia wakati ule, hata kama watu wengine walikuwa wamedhoofika tu kama wewe venye unakuwa umedhoofika, lakini Mungu alikuwa anaangalia at least huyu mtu ni mazuri mangapi ako nayo. Kwa ile harakati ya Mungu kuangalia mazuri, unapata ametumia mtu mwenye kama ni mwanadamu angeulizwa, anasema Daudi sio mtu wa kutumiwa na Mungu. Lakini kumbe Mungu aliangalia mazuri, akaona mazuri ya Daudi ni mengi kuliko mabaya. Yesu ni kamtu kabaya, kwa sababu hata ukisoma Biblia hakuna mahali kwingi ukisoma utapata Daudi ni mtu mwenye sio mtu mzuri sana kwa Bible. Kwa sababu kuna wakati hata aliua bibi ya askari wake mmoja, aliua jamaa askari wake mmoja ili achukue bibi yake. Na akamchukua, na ika happen, ali make sure huyu jamaa ameuliwa kwa sababu alijua chenye alifanya. Na akachukua yule mwanadada. Sasa hiyo ni mabaya. Hebu angalia mabaya. Na unaona bado pale kwa maandiko Mungu anamtumia kwa nini? Hii inaonyesha dhahiri tosha Mungu kuna vitu alikuwa anaangalia kwa Daudi. Anaona Yesu huyu jamaa sio mtu mzuri, lakini akiangalia mambo mengine anaona anaweza mtumia. Bwana asifiwe. Na kitu ambacho kinaniajabishanga ni kwamba yule bibi ambayo ndiye alichukua kwa njia mbaya zaidi, ndiye aliyemzalia mtoto wa ajabu sana ambaye anaitwa Suleimani, kama hujaijua maandiko. Suleimani alizaliwa na yule dada ambayo Daudi alimpata kwa mtoni akioga. Na ufalme wa Daudi uliendeleshwa na Suleimani. Ukisoma maandiko utajua Suleimani ndiye alirithi ufalme wa Daudi. Hiyo inamaanisha Mungu hawezi muelewa kama wewe sio mtu unasoma maandiko sana. Na maandiko haya ambayo nataka tusome leo, nataka inikufunze jinsi ambavyo ni vyema zaidi kujua maandiko, kwa sababu maandiko ama Bible ni manual ya kutuongoza hapa duniani kujua venye tutakaa. Daudi akawa ameamua kuendea lile sanduku la agano.
Alipoliendea, lilipokuwa limebebwa likiletwa likipelekwa kwake, sanduku likatereza, likataka kuanguka. Kumbe ile kuanguka haikukuwa ni bahati mbaya, sio venye unaweza sema tinaanguka bahati mbaya. Kumbe ni Mungu alikuwa anasababisha lianguke. Lilipokuwa likianguka, jamaa mmoja alikuwa pale akajaribu kutaka kulishikilia. Alipolishikilia, kubali ama ukatae, jamaa akakufa hapo hapo. Hey, Daudi alipoangalia kuona kuna mtu amekufa wakati analishikilia lile sanduku, akauliza tu swali, sasa na mimi nalipeleka kwangu, kama limeua mtu kwa kuguzwa na lijafika na nikwenda liko kwa barabara, kuliguza tu amekufa, je, nikilipeleka kwangu sitatumaliza? Daudi akaamua kuliwachanisha hapo chini na akaenda zake, akaliwachanisha. Alipoliwacha pale, kuna jamaa mmoja pale anaitwa Obedi. Aliposikia story kwamba mfalme alikuwa ameendea sanduku lile la agano mahali penye alikuwa ameliendea na ameliwachanisha kwa barabara, kumbe yule jamaa anaitwa Obedi alikuwa mtu ambaye anasoma maandiko sana. Akajua mara moja alipofuata historia kuliendaje ili sanduku lile likashindikana kupelekwa kwa mfalme. Akasikia lilikuwa limebebwa na gari za farasi. Aliposikia ile story, kumbe yeye alikuwa amesoma maandiko na alikuwa amejua siri ya kubeba sanduku. Yeye akatafuta wazee wangapi? Wanne. Kumbe lile sanduku halifai kubebwa na gari za farasi, na ni Mungu alikuwa ametoa sheria. Kwa hivyo halingefaa, lilibebwa vile halitakikani. Ndiposa likataka kuanguka, na wakati lilipokuwa likianguka mtu akajaribu kulishikilia akakufa. Obedi kumbe alikuwa na siri kwamba ili sanduku linafaa libebwe na wazee. Wazee wanne wakilibeba kwa mikono yao haliwezi wafanyie kitu. Na Obedi akafanya vile. Alipochukua lile, wale wazee na wakachukua wakalipeleka kwake. Walipolipeleka kwake, maandiko ukiyasoma, kuna mahali penye sijataka tusome sana ili tusitupe masaa mengi tukisoma. Maandiko inasema kwamba kwa miezi mitatu peke yake yule jamaa akabarikiwa na baraka isiyo ya kawaida. Akawa na baraka ambayo ilishangaza. Imagine historia ya baraka ambayo alikuwa nayo. Imagine ikamfikia mpaka mfalme Daudi. Daudi akaambiwa kuna mtu fulani ametajirika, mambo yake yamekuwa mazuri. Hebu imagine mfalme akiambiwa kuhusu raia fulani mwenye ametajirika. Huyo raia ametajirika kiasi gani? Huyo raia amebarikiwa kiasi gani? Kwa sababu mambo zake zilikuwa safi. Wakati sanduku lilifikishwa kwa nyumba, Mungu akambariki na baraka kwa miezi 3 tu peke yake. Mambo ikabadilika katika maisha ya huyo mtu. Hebu tuangalie ni wapi Obedi alikuwa amesoma ili akajua siri ya kubeba sanduku. Hichi kitabu cha mambo ya Walawi, mambo ya Walawi 16 mstari wa 2 ndio inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, sema na Haroni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Sikia, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Huyo ni Musa anaambiwa na Mungu aambie Haroni kwamba Haroni asiwahi jaribu kwenda kuingia karibu na lile sanduku, na akamwambia siwahi jaribu kuliguza kwa sababu atakufa. Hiyo ina maana Obedi kumbe alikuwa amewahi soma yale maandiko. Kwa nini Daudi hakukuwa amejua hii maandiko na ilikuwa tu bado kwa Bible ambayo inaongea kuhusu hili sanduku, ambayo inaongea kuhusu kwamba mpaka mtu anaweza kufa akiliguza? Hiyo inamaanisha vizuri sana kwamba Daudi hakuwa amesoma ile maandiko ambayo ilikuwa inaongelea kuhusu lile sanduku, sheria zake. Lakini Obedi kwa bahati nzuri kumbe alikuwa amesoma soma maandiko, alikuwa amejuajua mambo kuhusu lile sanduku. Yeye alitafuta tu wazee na wakalipeleka kwa nyumba yake, na mambo mazuri yakamfuata, baraka ikamfuata. Naye Daudi aliposikia story kwamba venye Obedi amebarikiwa, akaona ai, hapana, itabidi niendee lile sanduku. Akauliza vizuri, na alitumia mbinu gani kulibeba? Watu wakamweleza Obedi venye alifanya. Kumbe alitafuta wazee wanne. Kumbe lile wazee wa Israeli, ukisoma maandiko, kumbe walikuwa wameruhusiwa kulibeba wazee wanne Wakongwe vizuri, wakilibeba liko safe na hakuna venye zitawafanyia. Daudi aliposikia ile story akajipanga na akafanya venye imeandikwa kwa maandiko venye anafaa afanye. Sasa akaliendea lile sanduku kwa ule Obed, akamwambia sasa nimekujia mali yangu, wewe bwana, wewe naye umekaa na mali yangu sana. Akafuata sheria vizuri. Alipolibeba, wakati walipokanyaga hatua 6, akachinjia Mungu kwanza ng'ombe wa ndume mzuri kabisa mwenye menona, akafanya dhabihu. Sasa ameanza kufuata zile sheria. Ukisoma katika maandiko ile kuhusu ile sanduku kwa ile sheria za kina Musa, utapata walikuwa wanaelezewa, unapata mpaka kuna mahali anataja zile mpaka ile dhabihu hizo. Daudi akafanya kama sasa venye maandiko ilikuwa inasema, akachinja ng'ombe mnono sana wa kiume. Alafu sasa lile sanduku likapelekwa katika nyumba yake. Lilipofika kwa nyumba yake sasa mambo ikawa sawa. Bwana asifiwe. Kuna kitu yako imechukuliwa na mtu mwingine, na yule mtu anabarikiwa na maisha yake inakuwa mazuri, na wewe ndio ungefaa ukuwe unabarikiwa, ile baraka inafaa ikuwe kwako. Lakini shida yenye iko ni kwamba wewe ulikataa kusoma maandiko. Sasa mtu mwingine ndiye anajienjoy na baraka ambayo unafaa ujienjoy. Unajua Bible ni simple. Ikikuelekeza fanya kitu unapata, ukifuata lile jambo unapata kile ambacho Biblia imekuambia. Kwa sababu Biblia ni manual, ni kitu ya kutuelekeza venye tunafaa tufanye. Mtengenezaji wa simu kama hii anaitengenezaga akiwa China, na kwa sababu anajua haujui venye hii simu inaundwa, anaitumanga ikiwa na kakitabu kanaitwa manual ndani. Kale manual ni kitu ya kufanya ujue jinsi ya kutumia hii simu. Mawazo yake yote ameiweka kwa ile karatasi ili wewe usome ujue aliunda hii kitu namna gani na alitaka itumike namna gani. Sasa ukisoma ndio unajua utaitumia kivipi. Hapa inatuonyesha dhahiri tosha kwamba mtu yeyote mwenye anaweza fuata venye Bible inasema anaweza pokea kile ambacho kimeandikwa kwa Bible. Bwana asifiwe. Mwangi ama Brian, kama umejua maandiko imesema vizuri, ndio upate fedha ama upate utajiri wa hapa duniani inapitia kutoa. Mwangi, jizoeshe kutoa. Jifunze kutoa. Brian hivyo hivyo, nyinyi wote ni nyinyi naongelesha. Jifunze kufanya nini? Kugive. Hata kama uko kwa kanisa, usiseme ai sasa mimi ni pastor, kama mimi sasa niseme ai mimi nitatoaje na mimi ndio pastor. Hakuna pastor ni kutolewa na tolewango. Utaishi masikini miaka yako yote hata ukiwa pastor kama hutaki kutoa. Bwana asifiwe. Siri ya kubarikiwa kupata mali hapa duniani inapitia kufanya nini? Kutoa. Either wewe ni pastor, either wewe ni mshirika, either wewe ni mpiga keyboard, either wewe ndio unakuaga, yani kila kitu chenye unafanya, kama unataka baraka ya kuinuliwa kifedha hapa duniani ni kufanya nini? Kukua giver. Hiyo ndio secret. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipotoa mwingine atoe, huyo ndiye atafanya nini? Automatically atabarikiwa kwa sababu amefuata Biblia venye imesema. Toeni nanyi mta, ama peaneni nanyi mtape. Toa ili ubarikiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni automatic. Hiyo mimi sifichagi mtu. Na ndio naonaga mimi hata nikiwa mchungaji, hata nikiwa hapa, hata wakati kulikuwa na wangapi, mimi kutoa silazimishagwi. Inakuwa kwa moyo wangu kwa sababu nilishajua siri. Ili nipate mali ya hapa duniani, nisipotoa hata kama mimi nitakuwa nani, hata kama nitakuwa wapi, sitabarikiwa. Nataka uangalie hata mtu kama Ruto. Ruto amekuwa tu giver, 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 giver. Mimi nilikuwa sure kwamba hataanguka. Kama kuna raundi nilijua haezi anguka ni hii. Wakati alisimama kama president, nilijua. Nikasema sitataka tu kuongea sana hiyo maneno kwa sababu itaonekana ni kama nimeingilia siasa na mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata niliambia Mungu, Mungu, kwa sababu wewe unasemaga wapeanaji, lazima usimame na wao na uwapee chenye wanataka. Nataka kuona na Ruto. Ukiangusha Ruto nitajua kuna shida upande wako, si nitakuwa na tashwishi kidogo. Na ni ukweli niliongoja sana. Niliongoja sana. Nilitaka kuona ni nini Mungu atafanyia Ruto, kwa sababu kama kuna mtu mpeanaji na ni kiongozi ni Ruto. Ni mpeanaji sana. Ni giver sana. Ni mpeanaji wa ajabu. Mpaka aliweza kupigwa vita za kwamba ati anaenda kwa makanisa. Kwanza kuharibu sana, wanampiga na wanasema ni kanisani anataka kutoa. Kwani walikuwa wanataka atoe wapi? Kama kuna mahali pazuri hata kupeana mali zako ni kanisani, kwa sababu hiyo ni kama dhabihu umefanya mbele za Mungu. Wao wako na pesa, mbona hawakuwa wanatoa?
Hawa watu wote wenye wanalalamika si ati hawana pesa, lakini kwa sababu sio wapeanaji, hawapeani. Na ndio nakwambiaga mara mingi, usiwahi tudanganya kwamba siku yenye utafikisha 100,000 ama milioni 1 ndio utatolea ama ndio utakuwa giver. Kama wewe sio giver ukiwa na shilingi 1,000, hata ukipewa 100,000 hauwezi toa. Wale watu ambao wanalalamika yeye anaenda kutoa pesa makanisani, wao wako nazo, mbona hawatoangi? Mbona hawapigani, hawabishani na yeye kwa makanisa? Hapo ndipo utapata yeye pesa zenye ako nazo ni juni za kuiba. Wao juu hata wao wamewahi kuwa na mascandal. Kwani hizo scandals zao mbona hawatoi hizo pesa zenye wameiba pia watoe kwa kanisa? Mimi niliambia Mungu acha nione kama utahaibisha huyu jamaa anaitwa Ruto. Mimi nataka tu nione. Mimi nilikuwa nimeongoja, by the way. Hiyo nimekuambia leo kwa sababu alishapita. Nilitaka sana nijue kama atahaibishwa na Mungu. Nikaona hajahaibishwa. Wakati alishinda na akashinda kwa njia ya haki, nikaambia Mungu, nimeamini hata venye nafanyaga kujitolea kwa jambo lolote, nimeamini kwamba wewe ni Mungu wa ahadi na ahadi zako hazivunjiki. Yule mtu ni kiongozi kama viongozi wengine, lakini yeye ni mpeanaji kuliko viongozi wengine. Kwa hivyo na wewe chenye anataka unampea kwa sababu ameshatimiza venye umesema katika maandiko yako. Bwana asifiwe. Siri ya kuishi hapa duniani tulishajua ni kutii wazazi wako. Usishinde ukienda kuombewa, kuwekelewa mikono, sijui ati ndio ukae miaka mingi, sijui ni hakuna. Siri ya hapa duniani kulingana na Bible katika Waefeso 6 sijui mstari wa 3 ama ni Waefeso ngapi, ndio inasema vizuri, enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko hata mimi mwenyewe imefanya nianze kubadilika. Tulikuwa kidogo na mvurutano na baba aliyekuwa amenizaa kwa sababu alitutupanisha, lakini ninataka nianze kurekebisha pole pole, pole pole, nianze nimheshimu kwa sababu nisipomheshimu hujui kitaweza happen kwa sababu ya kukataa. Nataka nijaribu sana. Hata nilisema tangu hata sherehe nilikuwa nataka sana nijaribu. Yes, kuna mambo ili happen, lakini sitaki vita yao na mama yangu kuingisha kwa maisha yangu. Mimi nilianza kuona ninafanya makosa. Vita zao na mama yangu sifai kuingilia. Hiyo ni kitu nilianza kupiga hesabu zangu. Vita zao na mama yangu, hata kama walikuwa wanakosana, hata mimi saizi na bibi yangu tunakosanaga. Vita yako na mama yako wacha kuingilia. Hata mimi hiyo kitu Mungu nimesikia na ninenea, wacha kuingilia vita ya mama yako na baba yako yule mwenye amekuzaa. Bwana asifiwe. Mheshimu tu, kwa sababu hiyo ndio amri yenye ahadi. Mheshimu tu, hakuna haja ufanye madharau sana. Bwana asifiwe. Muonyeshe wewe ni baba, hata kama kulienda venye kulienda, wewe tu ni baba. Kama ni baba mwenye alikuzaa, muonyeshe tu wewe ni baba tu, ni sawa tu. Bwana asifiwe. Hapa duniani kuishi, mheshimu baba yako na mama yako. Usikuwe yule mtu akuambiwa na baba ama mama, fanya hivi, hutaki kufanya. Kaa hivi, hutaki kukaa hivyo. Unataka kuingilia vita zao. Maandiko inasema dhahiri, ndio ukae miaka mingi hapa duniani, heshimu tu wazazi wako. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko, hiyo ni manual ambayo inatuongoza. Chochote chenye unataka kuwa hapa duniani, kuna mwongozo. Kuna mwongozo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kwani watu wamestuka. Bwana asifiwe. Kitu kingine chenye kinasumbua watu, hata mabibi na mabwana kukaanisha. Bibi anaambiwa nyenyekea kwa bwana yako, mheshimu na umpende. Unapata hataki kufanya hivyo. Ndio ndoa isimame, lazima bibi aheshimu mzee wake. Hiyo ni maandiko imesema, amheshimu. Naye bwana anaambiwa ampende. Lakini sasa hapo utapata wamama, siku hizi wamama wamekuwa viburi, hawataki kuheshimu wazee wao. Yeye anataka akuwe ako juu kuliko mzee. Akiambiwa kitu hasikii, akiambiwa hivi sio mzuri, akiambiwa fanya hivi hataki kusikia, akiambiwa kuwa mtu mnyenyekevu hataki kusikia. Yeye ndio mkali kuliko mpaka mzee kwa nyumba. Hapo uniambie kama ndoa zitasimama. Ukipata ndoa ziko na challenge, kuna shida, kuna watu wamekataa kufuata jinsi venye maandiko imeelekeza. Maandiko imekuelekeza, imekwambia heshimu mzee yako kama venye Yesu Kristo anaheshimu kanisa lake. Bwana asifiwe.
Tukifuata venye maandiko imetuelekeza, mambo yote itakuwa sawa. Lakini kama tutakatana na maandiko, hapa ndipo utapata hatari. Mpaka baraka ambayo ilifaa ingie kwa nyumba yako unapata haijaingia, haijafika, haikuji. Iko kwa mwingine, inafaidisha mwingine. Obedi alifaidishwa na sanduku, na sanduku halikufaa liende kwake. Lakini kwa sababu alikuwa anajua venye maandiko inasema kuhusu lile sanduku, akatafuta mbinu ya kuchukua lile sanduku na akalingisha kwake kwa nyumba. Biblia inasema kwa miezi 3 peke yake Obedi alibarikiwa kiwango chenye kilishangaza wengi. Na ni baraka ambayo haikufaa ikuwe kwake, ilifaa ikuwe kwa Daudi nyumbani. Mpaka story inafikia mfalme ati Obedi ndiye alichukua sanduku na mambo yake imeenda safi. Huyo mtu ako sawa, amebarikiwa, ameinuliwa sana. Sasa kwa ile harakati ndio akaanza kufikiria, wacha nisome maandiko. Hii inamaanisha bado Bible inakupea chance ya kujirudia. Kama kuna mahali umepotea kidogo, kama bado unajiona uko uhai, jaribu kurekebisha. Kwa sababu Daudi alipojua maandiko venye inasema, aliamua kuliendea lile sanduku. Hata wewe uko na uwezo wa kuendea sanduku lako la baraka. Haijalishi ulikuwa umepotelea wapi, haijalishi ulikuwa umeliangusha kwa miaka mingapi, kwa sababu hata Bible hapo haijasema alikuwa amekaa nayo muda gani ili ndio Daudi akaliendea. Haijalishi ulipotea ama uliwachia baraka mahali penye baraka zako zilipotelea ni wapi. Mungu anakupea chance. Kama umeelewa maandiko, sasa fuata, bado baraka itaingia kwako. Kwa sababu Daudi alipolichukua bado pia aliendelea kubarikiwa pia na yeye. Hiyo ina maana baraka zako penye uliziacha ukiziendea ama urekebishe penye ulikuwa unafanya baraka zako zisikuje. Kama unajua secret ya kutoa, secret ya kupata baraka hapa duniani ni kutoa. Either uko wapi, either unafanya kazi gani ama gani. Unajua Mwangi, sitakudanganya nikwambia sasa juu tuko na wewe, ni best yako wa karibu. Ah, wewe hata usipotoa utabarikiwa tu. Hiyo nimekudanganya my friend. Wewe kaa ukinyamaza usikie na sijaitolea, sijai surprise Mungu na 10,000 ama 5,000. Toa kama uko nazo, surprise Mungu. Wakati umezitoa ni Mungu umeonyesha kwamba unamheshimu na unaheshimu neno lake. Bwana asifiwe. Wacha kuona yeye mimi sio lazima. Ukisema sio lazima utapata mambo inakuwa ngumu. Nani wewe unasababisha? Wewe mwenyewe. Soma manual, soma Biblia inasema nini? Toa ili Mungu akuinue. Katalia ukae maisha ya kawaida basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ninanenea kila mtu mpaka yule ambaye yuko pale nyumbani. Hata kama utakuwa wapi hata wapi, make sure kama ni kitu unataka kutoka kwa Mungu, hebu angalia ni sheria gani unafaa ufuate ili upate kile kitu. Usiongojee baraka ambazo haujafanyia kazi ambayo umeambiwa ufanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu yoyote yenye unataka, fuata maandiko. Ni pesa unataka, pesa inakujaga kwa sababu ya kujitolea. Kama wewe ni mtu wa kugive, hauchoki. Kila mahali ukipata inafaa itolewe, unatoa. Kama ni kwa kanisa, kama maandiko imesema fanya, toa fungo la 10 lako. Kama uko na 100,000 toa 10,000. Wacha kukatalia hiyo 10,000. Hiyo 10,000 sio yako, tolea Mungu. Iwache kukuma. Kama uko na 50,000, 5,000 ni za Mungu, ni fungo la 10. Leta, ambia Mungu nimefanya hivi kwa sababu maandiko yako inanielekeza hivi. Na wewe uone maandiko inasemaga vizuri sana. Ukishafanya vile, na mimi utaona kama sitatimiza jambo lolote lenye unataka. Mambo mengine kumbe hata inafungiwa tu juu hatufanyi venye inatakikana, hatufuati sheria yenye inatakikana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh. Biblia wakati inaita watu kwamba sisi ni wezi, hiyo kitu saa zingine inanifurahishaga kwa sababu inafanya nione kumbe karibu kila mtu hii dunia ni mwizi. Kuna jamaa hapa tuliwaisaidia akasema kwamba ati wanabiashara wanakuwaga ni wezi, ni kama wezi. Sasa nikashindwa. Sasa kwa hivyo yeye hawezi taka kufanya biashara, ama akifanya biashara atauzaga venye amenunua atauza tu hivyo hivyo. Akasema sisi tunajitolea tunapata pesa sana mpaka tumepata ya kumpea kulipa nyumba yake kwa sababu sisi ni kama wezi. Sasa kuna siku nilifikiria nikasema na yenyewe tunaweza kuwa vingine sisi wote basi ni wezi, kwa sababu Biblia pia inasema ukikatalia pesa za Mungu wewe ni mwizi. Kwa hivyo mwizi sio kitu kubwa. Mwizi sio kitu kubwa hiyo hivyo venye unafikiria. Watu wengi wako kwa hiyo laini. Tena nikarudi nikakumbuka kuna jamaa yule Yesu aliyekuwa mkono wa kushoto alikuwa mwizi. Lakini tu kwa sababu ya kutetea Yesu kwa sekundi tu kadhaa tu akapata wokovu.
Nataka uone venye Mungu wetu sio dikteta. Unaweza kuwa wewe ni mtu mbaya, lakini mazuri yako ikienda iflow, nimekwambia venye tulifunzwa hapa na Brother Brian, mazuri yako tu ikiflow kidogo ikiwe kubwa kuliko dhambi zako, automatic wewe wokovu unaingia kwako. Bwana sifiwe. Yule jamaa aliongea tu maneno mazuri, akasema wewe unalalamikia huyu Yesu kwamba atuokoe ukimwambia mambo mabaya. Yeye hakuna dhambi amefanya, amesulubiwa bila makosa yoyote. Sisi unajua tu vizuri, mimi na wewe ni wezi wabaya. Mimi kwanza ni mwizi, wewe naye ni muuaji. Kwanza yule jamaa mwingine alikuwa muuaji, alikuwa kila. Akamwambia wewe nyamazisha mdomo yako hiyo. Huyu jamaa hajafanya chochote, wacha kumuingilia. Sisi afadhali tumesulubiwa kwa sababu tumefanya dhambi. Yesu aliposikia ile maneno ilimuguza sana. Akaona huyu jamaa hata kama ni mwizi, huyu jamaa anafaa kuhurumiwa. Na jamaa bado hakuchoka, akamwambia Yesu, tutakapoondoka hapo ulimwenguni, jua alijua ni kukufa wanakufa, unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Naye Yesu akampromise. Yaani uzuri ya mwizi ama uzuri wa huyu jamaa ikawa imezidi ubaya yake. Automatic Yesu akampromise. Leo hii, kwanza alimwambia leo hii kwa sababu ni kwenda walikuwa wanaelekea kukatika, walikuwa wanaelekea kukufa. Akamwambia leo hii tutakuwa na wewe katika ufalme wa Mungu na utakuwa katika mkono wangu wa kulia. Kwa hivyo yule mwizi akakufa, lakini akakufa akiwa kwa mikono mizuri, automatic akaingia mbinguni. Huyo ndio Mungu wetu. Unaweza kuwa wewe ni mubaya, lakini saizi anza tu kufanya jambo nzuri, uone Mungu akikubali, atasahau na mabaya yako yote, atakuonekania kwa njia ya ajabu, mpaka watu wataulizanga, huu mtu na ndio mtu alikuwa mtu wa madharau, huu mtu na ndio alikuwa mtu mwenye hapendi kutoa, hapendi kujitolea kwa watu. Kwa nini siku hizi amebarikiwa hivi? Na Mungu anasemaga kwamba watu wenye wanajitolea ndio wanabarikiwa. Kumbe ulijua siri na ukaanza kufanya venye maandiko inasema, ukaanza kujitolea kwa kazi ya Mungu, ukaanza kujitolea kwa mambo ambayo unafaa ujitolee. Kama kuna mahali msiba, hauendi tu mikono mitupu. Ati unaenda, utaendaje mahali penye kuna mtu amefariki? Kuna watu mimi nimewaiona, yaani kuna komiti lakini mtu hataki kutoa hata shilingi hata 500, hata 200 hawezi toa, inamuuma. Pata pengine amekuja hata na ka 50 peke yake. Unashindwa huyu mtu, kama ni wewe kwako kuko na msiba, mtu akuje na ka 50 ama watu wote wakuja na 250, kwanza hiyo itafika hata pesa, hata sanduku peke yake mtanunua kweli? Mtaweza. Venye unaweza taka kufanywa na mtu mwingine. Kama unaweza taka kuona mtu kwako akitoa 1000, si hata wewe kwa wenyewe ukiona kama uko na 1000 kwa wenyewe kwenye kuko na msiba, kama wewe unaweza taka kwako uone mtu akitoa 1000 ama 500, si hata wewe utoe kwa huyo mwenye umepata. At least 500 ionekane kwa meza ati ni wewe umetoa. Bwana asifiwe. Kama unaweza taka uone mtu amesimama kwako ametoa shilingi 2000 ama 3 na uko nazo Mwangi, na uko nazo, si utoe. Toa, kwa sababu haipotei. Siku nyingine niliwafunza hapa nikawaambia, chochote unachofanya kizuri, wanadamu wanaweza sahau. Unaweza wafanyia vizuri hata wasahau, hata wakose kuiona, lakini ukweli wa mambo ni kwamba imewekwa katika hakiba ya Mungu, na hiyo store ambayo Mungu anawekaga hiyo mambo mazuri, maandiko inasemanga hakuna mwizi, hakuna nundu, yaani wadudu wadudu wanaweza enda kukula kile kitu kizuri ambacho uliweka pale. Hiyo ina maana kile ulichofanya, na by the way, hata usiongojege ati lazima yule aliyekuja kwako ndio atakuja kwako. Mungu anakutumiaga wengine. Hiyo ni kitu nilikuja kugundua. Kama mimi juzi nimegundua wengi hata wenye walikuja, yes, kuna wenye walikuja wenye nimewahi enda pia jitolea kwa shughuli zao, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna wenye walikuja wenye sijawahi waona, sijawahi enda kwao, by the way sijawahi participate jambo hata moja kwao, lakini Mungu amewatu. Unapata pesa zenye zimetolewa na zimetolewa na watu wenye hata sio watu wako wa karibu, sio watu ambao umeenda kuwatembelea wakiwa na shida, lakini Mungu amesababisha, kwa sababu ile hakiba uliyoweka Mungu amekuhakikishia haitaibiwa wala haitakuliwa na wale wadudu wabaya wenye wanakulaga mahindi wanaharibu. Hawawezi ikula, ama panya wenye wanakula kulaga wanaharibu mahindi yako. Yaani ukifanya kitu kizuri, Nyambura, ukifanya kitu kizuri kitakufuata. Hata kama siku hiyo Sammy hatakuwa karibu, spirit ya Sammy kwa sababu imemfikia Mungu itaingia kwa mtu mwingine akuje kwa niaba ya Sammy. Upate mtu anakuja anajitolea kwa kazi, kwa shughuli yako mpaka ushindwe, Guy, kwani Mungu unanipenda namna gani? Yaani watu wenye mpaka sijui ndio wamekuja. Hujaiona, mimi nimewahi jambo kama hilo limenihapenia. Unapata Mungu sasa ametuma watu wengine Kwa miaba, kwa sababu kuna kitu uliwahi fanya na ikawa ni hakiba kwa Mungu. Kuna kitu kizuri uliwahi fanya. Sasa ile spirit ya mambo mazuri uliyofanya imechomoka kwa ile hakiba yako ya sanduku ya mambo mazuri, imekuja kukutendea sasa na wewe. Bwana asifiwe. Ndio unaonaga hatuchokangi. Mimi hautawahi ona nimechoka kukua giver. Sitawahi choka, hautawahi kosa kuniona kukiwa mahali na jambo, na ni jambo ambalo nimeitiwa ama nimejua. Hautawahi nikosa pale, na sitakosa kujitolea. Wengine watadhania wakati najitolea ili nijionyeshe, lakini sio kujionyesha. Mimi najuaga siri moja, wakati nimefanya kile kitendo kizuri, hata kama yule mwenye nimefanyia sio yeye atakuja kwa shughuli zangu, lakini Mungu kuna mtu atatuma kwa niaba ya jambo nzuri ambalo nimelifanya. Na Mungu sio muongo. Mungu ana making sure amekutendea kile alichosema. Kwa hivyo wakati una give, Brian Mwangi, wakati una give, kama ni mahali palikuwa na jambo ukajitolea, usijalishwe ati na kama yeye hatakuja kwa jambo langu, hiyo isikujalishe. Hiyo unafikiria manually. Hiyo ni kama unataka tu yeye ati mwenye umemsaidia lazima yeye ndiye atakuja. No. Mi by the way, hata nikikufanyia kitu kizuri alafu nikukose siku moja, kama umekosekana kwa ajili ya Mungu alipanga hautakuwa, yani sio ile ati umefanya kimadharau. Unajua unaweza kuwa umefanya kimadharau usionekane ili usikuwe umeparticipate. Lakini kama ni kwa bahati mbaya tu hatujakuwa pamoja kwa ama haujakuwa karibu kwa lile jambo la kunisaidia, Mungu kwa sababu mimi nimewahi fanya kitendo kizuri mahali, atatuma mtu mwingine. Aidha nitakuwa niko Nairobi, aidha nitakuwa Amerika, aidha nitakuwa wapi, atatuma mtu mwingine ili akuje atimize lile maandiko ambalo linasema kwamba hakuna mtu aliiba kile kitu kizuri ulichofanya. Ile kugive uligive, ile kujitolea ulijitolea kwa kanisa hapa, ukatoa elfu zako 10 ama 5 ama 20, ukasema hii wacha ifanye kazi ya Mungu. Hiyo kitu kizuri ulichofanya, Mungu anakuhakikishia kwa kumake sure jambo lako nalo limeshughulikiwa na amelitimiza kama venye alikupromise kwamba halitakuliwa, halitaibiwa, hakuna mtu akona uwezo wa kuliiba. Bwana asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu hakika anapendeza. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Nina hope kwamba kuna kitu umejifunza, kwamba soma maandiko zaidi ili ujue secret ya kila kitu unachotaka, secret ya kila jambo lenye unalihitaji kwa maisha yako, kwa sababu liko tu kwa maandiko. Na ukishafanya venye maandiko inakwambia utakuwa mbele. Bwana asifiwe. Mimi hilo ndilo neno la Mungu ambalo amenipea siku ya leo. Mbarikiwe sana wale ambao mko katika kanisa na wenye mko manyumbani. God bless you. Na Mungu awainue sana na awapee uwezo wa kusoma maandiko, kwa sababu nayo Bible sijui ni spirit gani inaingiaga watu. Mtu anaweza soma gazeti masaa 3, lakini Bible kuisoma dakika 10 ni shida sana. Hiyo ni spirit ambayo inajuanga ukisoma sana utajua siri mingi za mbinguni. Na ukijua siri mingi za mbinguni zitakuokoa, zitakutoa katika laana, zitakutoa katika umasikini. Sasa shetani anakuweka uvivu ili usisome sana, usitambue, usijue secret ya maandiko. Bwana asifiwe. Kama yule Obed hakukuwa amesoma maandiko ajue secret ni kubebe, ni wazee wakuja wabebe lile sanduku, sio kulibeba na gari za farasi, sio kuzibeba na gari za punda. Hilo sanduku Mungu alikuwa amekatasha lisiwahi bebwa na gari. Kwa hivyo hapa secret nilibebwa na wazee, walipeleke penye linafaa lipelekwe, na alitumia wazee tu na wakaliingia, hata yeye hakuliguza na likaingishwa kwa nyumba. Kwa hivyo hapa siri tu ni kujua siri ya maandiko, kusoma maandiko na kuyajua. Baraka zitaingia kwa nyumba yako tu automatic. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri na uinuke juu ili tumsifu Yesu Kristo kwa ajili ya matendo yake mazuri. God bless you. Mungu awainue sana wote, hata wenye wako nyumbani, Mungu awabariki. Amen.